Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo letu la jinsi ya kumfanania Kristo, na tupo kwenye kipengele cha mambo ya kufanya kwa huyu mtu ambaye ni Mkristo ili amfananie Kristo, na tunaingia kipengele cha nne katika mambo ya kufanya ili kumfanania Kristo. Na hili jambo la nne ni kuwa mwenye utii kwa mambo yaliyo sahihi. Lakini kama ambavyo tunajua mfano wetu au kioo chetu cha kujiangalia na kujifananishia ni Kristo. Sasa tuangalie mambo kadhaa ambayo Kristo yeye mwenyewe anaonekana kama mfano. Anaonekana kama mfano katika jambo zima la utii kwa mambo yaliyo sahihi. Kuna mambo kadhaa ambayo tunajifunza kwa Kristo ambayo yeye mwenyewe aliyaishi katika namna ya kuonyesha utii kwa mambo yaliyo sahihi. Na jambo la kwanza, huku kuwa mtii tunaweza kugawanya katika namna tatu tofauti. Namna ya kwanza, kwa kuwa tunatumia Romani, tunatumia ABC, wacha tutumie na hii MOS. Nikisema MOS unanielewa? Eh? Kama unielewa utaielewa hapa hapa. Jambo la kwanza ambalo tunaliona kwa Yesu kama mfano wa kuwa mtii kwa mambo yaliyo sahihi ni kuwa mtii katika masuala ya kiroho. Katika masuala gani? Katika masuala ya kiroho. Kwa sababu usipojua kugawanya hii namna ya utii, unaweza ukawa mtii katika kipengele fulani na mahali pengine ukawa mkaidi na ukifikiri kwamba bado uko sahihi, lakini kumbe huo utii unatakiwa uenende katika vipengele vyake. Na kipengele cha kwanza tunatakiwa kuwa watii katika masuala ya kiroho, na tunamwona Yesu kama mfano kwa utii kwa mambo ya kiroho katika Yohana 3 mstari wa 16 inasemaje?
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Msiniangushe bwana. Munyamunya hivyo kweli jamani. Uona leo kumunyamunya huo. Eh? Kwa maana
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Sawa. Sasa tunamwona Yesu alikuwa mtii. Yesu amekuwa mtii katika masuala ya kiroho baada ya ile kabineti ya ule utatu na yeye kuhusika katika kutolewa, kwa maana jinsi hii Mungu alimtoa. Kwa hiyo katika kumtoa alikuwa na uwezo wa kukubali au kukataa, lakini kwa kuwa ni agizo, ni maelekezo ambayo yametolewa katika swala hilo la kiroho la kwenda kuwasaidia wanadamu walioko hapa duniani ambao hakuna namna nyingine ya kuweza kufanya isipokuwa ni katika uungu ndiye mmoja atoke au kwa namna moja ifanyike kutokea huko, na ndipo hawa wanadamu waweze kupata uponyaji na kuokolewa. Kwa hiyo tunaona Yesu anakuwa mtii katika masuala ya kiroho kwa kukubali kuja duniani kufa na kuishi maisha ya kibinadamu kwa muda wa miaka hiyo mitatu, miaka 33 na nusu ili kusudi kutimiza masuala ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pili ni katika wazazi. Wazazi. Sasa kwenye wazazi hapa, au unaweza ukaweka wanadamu.
Wanadamu. Sasa tutazungumzia kwa habari ya wazazi zaidi, lakini inaingia kwa watu ambao aidha wanaweza kukaa kama wazazi kwenye maisha yako, aidha wamekuzaa kimwili au hawajakuzaa kimwili. Lakini inaweza sio mzazi, lakini akawa ni mtu ambaye aidha amekuzidi umri au ni mtu fulani ambaye anastahili kupewa heshima yake, au hata kama mnalingana, lakini anaweza kushauri kitu na ukakifuata, na kutokea hapo utii wako utakuwa umeonekana. Kwa hiyo tunaona kwa Yesu, Yesu anakuwa mtii kwa wazazi au kwa wanadamu nje ya masuala ya kiroho. Kwa sababu utakuta mtu mwingine anakuwa mtii na mnyenyekevu sana pale ambapo anapokuwa kwa viongozi wake wa kiroho au anapokuwa na wapendwa wenzie, lakini anapokuwa nje ya hapo ule utii haupo tena. Kiburi kingi, jeuri nyingi, anakuwa na sura nyingine kabisa. Kwa nini? Kwa sababu utii wake yeye ameuelekeza tu katika masuala ya nini? Masuala ya kiroho. Sasa tukiangalia kwa mfano wa Yesu, Yesu ameonyesha utii kwa wazazi. Ameonyesha utii kwa wazazi kwenye ile Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12. Yohana 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12. Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12. Tunamwona Yohana tena. Tunamwona Yesu. Tunamwona Yesu hapo. Mstari mingi kidogo tutaisoma, lakini habari ambayo inafahamika ni habari ambayo inamhusu Yesu akiwa ameenda kwenye sherehe mahali pale panaitwa Kana, na alienda na mamake pamoja na watu wengine ambao walialikwa kwenye sherehe, na kutokea upungufu wa kinywaji, na kwa kuwa mama alitambua uwezo wa mwanae, kwa hiyo akamuelekeza. Unajua kuna kwa mfano wewe unamwambia mwanao fulani, naomba nipatie maji ya kunywa. Yeye amesema tu kama ombi, lakini hilo ni agizo. Ndio? Kwa hiyo tu kama ombi, lakini ni agizo hilo. Kwa hali kadhalika mama yake pia akamwomba afanye namna, kwa sababu anajua uwezo anao wa kuweza kufanya kinywaji kipatikane. Japo Yesu kama alifanya kishingo upande, lakini alifanya, si ndio? Alimwambia Bwana, mama, unaleta tena habari gani hizi wakati mambo yangu bado hajaanza, sijatakiwa kuweka wazi. Lakini kishingo upande alifanya. Haleluya. Kwa hiyo tunaona Yesu pia japo alikuwa ni Mungu katika roho, na kwa kuwa alikuwa ni mwanadamu, amezaliwa na Mariamu na anaishi kama wanadamu wengine, pia alionyesha utii wake kwa wazazi. Sasa unakuta kuna mtu ameokoka, lakini hiyo neema ya wokovu kwenye familia yake haijaingia. Ndugu ambao hawajaokoka anaona kama vishetani fulani vidogo vidogo. Inawezekana hata kwenye kukaa kula inaweza ikawa shida kidogo, kwa sababu anajiona kana watu wenye dhambi wananuka dhambi tu hawa. Au inawezekana ni mzazi, ni mzee wa tungi na anaupiga mwingi kweli mpaka mitaroni huko anadondoka. Na kijiji kizima kinafahamu kwamba mzee fulani au mama fulani au bibi fulani, yeye ni mzee wa tungi la kutosha. Tena tungi ile la mataputapu, unajua zile za vijijini, zile gongo, anzuki, miramba zile, mbege kama zote na mengineyo, yote hayo kama tunavyofahamu. Sasa unakuta mtu ambaye ameokoka, hata ile namna ya heshima kwa mzazi inatoweka. Kwa nini? Kwa sababu yeye ameokoka. Lakini kumbe hiyo neema ya kuokoka siku moja inaweza kumfikia hata mzazi, si ndio? Sasa tunamwona Yesu hapa. Tunamwona Yesu yeye akionyesha utii kwa wazazi wake, na aliwapendeza wanadamu pamoja na Mungu. Kuna mahali pia maandiko yanasema. Kwa hiyo Yesu hakuwa na dharau, hakuwa na tuja, hakuwa na mambo yoyote ambayo hayapo kwenye msingi, isipokuwa alikuwa anawaheshimu wanadamu kama Watu wengine. Hilo ni jambo la ngapi? La pili. Jambo la tatu ni kuwa mtii kwa mamlaka. Sasa mamlaka au tunaweza kusema serikali. Kuwa mtii kwa mamlaka au kwa serikali. Kuwa mtii kwa mamlaka au kwa serikali. Mathayo 22:21. Mathayo 22:21. Kuna aliyefika?
Tasoma. Biblia inasema kwenye Mathayo 22:21. Wakamwambia, ni ya Kaisari. Akawaambia, basi mlipeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na ya Mungu yaliyo ya Mungu.
Sasa ukipata hii habari kuanzia huko juu, kulikuwa na kama sintofahamu fulani kuhusiana na masuala ya kodi. Sasa wakataka kufahamu, je, ni halali kwa mtu aliyeokoka kutoa au kulipa kodi? Sasa Yesu katika kutoa maelezo na akaelekeza ya kwamba masuala ya utaratibu uliowekwa na mamlaka iliyopo ufuatwe, ikiwa ni pamoja na kutoa nini? Kodi, kwa sababu hiyo pesa hapa tunazungumzia ni masuala ya kodi. Na kwa hiyo sasa inatufundisha pia na sisi kuwa watiifu kwa mamlaka iliyopo na sio kuwa wakinzani na mambo yasiyokuwa sahihi. Sasa pia Paulo pia anakuja kusisitiza na yeye kwenye Warumi 13, Warumi 13 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Warumi 13 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Japo hapa tulikuwa tunaangalia kwa habari ya Yesu, lakini tunajazia tu na kwa habari ya Paulo naye kuja kulikazia hilo akisisitiza kwa habari ya kuheshimu mamlaka kwa taratibu ambazo zimewekwa. Sasa haya tumeangalia kwa habari ya nani? Kwa habari ya Yesu. Sasa wewe kama Mkristo ni mambo gani ambayo unatakiwa kufanya? Japo nilikuwa ninajazia huko, lakini katika kuandika yaandike pembeni. Sasa wewe mambo ya kufanya hapa nifute mambo ya wewe mtu ambaye ni Mkristo unaotakiwa kufanya ni haya hapa yafuatayo. Mambo ya kufanya kwako wewe Mkristo, hey, mambo ya kufanya wewe Mkristo, jambo la kwanza ni kuwa mtii kwa viongozi wako wa kiroho. Kuwa mtii kwa viongozi wako Kuwa mtii kwa viongozi wako wa kiroho. Kuwa mtii kwa viongozi wako wa kiroho. Sasa utii kwa viongozi wako wa kiroho sio kwamba unawasalimia kama zile salamu za Kisukuma wanasalimia unapiga magoti, na kuna makabila hata wanaume wanapiga magoti. Sasa sio kwamba hiyo heshima au kuwa mtii kwa viongozi wako kiroho wewe unawasalimia kupiga magoti, hapana. Isipokuwa ni kule kufuata maelekezo ambayo wanayokupatia, si ndio? Wamekwambia nunua Biblia na unaweza kununua Biblia, nunua Biblia. Wamekwambia nunua kaunta buku na unaweza kununua kaunta buku, nunua kaunta buku. Si ndio utii huo? Kwa hiyo kama hujafanya hivyo na unaweza kufanya hivyo, maana yake wewe kwenye utii haupo. Maana yake kama umekosa hilo na sifa ya kuwa Mkristo umefanya nini? Umekosa. Maana yake wewe sio Mkristo, na kama sio Mkristo wewe ni mnani?
Shetani.
Wewe ni mshetani. Wewe ni mshetani. Unajua kuna vitu vingine vidogo vidogo tu, vidogo vidogo tu, lakini vinakutoa kwenye nini? Vinakutoa kwenye sifa. Ni kama vile ambavyo japo sometimes na figisu zinafanyika kwenye masuala ya uchaguzi. Unakuta kwa mfano masuala ya mawakala wale wa kusimamia uchaguzi wa vyama pinzani, ataambiwa jina lako mara linakosewa, mara sijui nini nini haipo, mara sijui namna gani gani, lakini kwenye sheria kweli inaonyesha hivyo. Sasa muda mwingine tunatengeneza kwa sababu za kwamba onekana wamekosa sifa, lakini wakienda kwenye sheria ni kweli sifa wamekosa. Sasa ndivyo hivyo, kuna vitu vingine vidogo vidogo ambavyo kwa wewe Mkristo unaweza kuvichukulia kawaida, halafu vikakutoa kwenye sifa ya kuwa Mkristo. Kwa hiyo utabaki kuwa mshirika wa JCC lakini sio Mkristo. Tunaelewana vizuri? Kwa pia kwa mambo ambayo tunaelekezwa na tunatakiwa kuyafanya na tumefundishwa mambo kadha wa kadha ya kuweza kuenenda, basi tuwe watii, na kwa kufanya hivyo sasa ndio tunatimiza viwango vya kuwa Wakristo kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay. Lakini katika utii hapo kuna mambo mengi sana ambayo Wakristo wengi tunatakiwa tujifunze, na sijajua inakuwaje, kwa sababu tunaposema Mkristo, sawa, wewe ni mtu ambaye unamfanania nani? Kristo. Lakini kwa utaratibu ambao ameweka Kristo mwenyewe, kunakuwa na watu wa kukuongoza, sawa. Kwa hiyo kama kuna watu wa kukuongoza, maana yake unatakiwa ufuate yale maelekezo ambayo ni haya ni mwongozo. Sasa usipoyakiuka, maana kile ambacho unatakiwa ukipata hautakipata. Alafu na kitu kingine, kuna baadhi ya makanisa, si niseme makanisa au dini au namna gani, kuna namna ya yaani viongozi wa kiroho wanapewa heshima. Unanielewa? Ninaposema heshima sijamaanisha ile kwamba sasa yani isipokuwa yani yale maelekezo wanayoyatoa yani yanapatwa yani kwa hofu, kwa sababu wanaamini huyu mtu amewekwa kwa niaba ya nani? Kwa sisi tunapopata ya kwake, yeye tunaamini anatoa wapi? Hata kama ameweka ya kwake, kama ametambua ni matango pori, yeye anajua na Mungu, lakini sisi tunapata ya kwake kwa sababu tunaamini ndio Mungu amempa. Tunaelewana vizuri? Sasa utakuta kuna wakati mwingine yani kiongozi wa kiroho kwa namna ambavyo hao washirika, tuseme washirika, sawa, jinsi wanavyochafua hali ya hewa huko mtaani kuhusu huyo huyo kiongozi wao, mpaka una shida kuelewa kwamba sasa wewe kama haya yote umeyabeba, kwa nini unaendelea kusali hapo? Yaani mtu mwingine tu ambaye unamsimulia huko mtaani ambaye sio hapa, yaani yeye mwenyewe anakuuliza, sasa wewe haya yote bado unaendelea kusali hapo? Sio utoke sasa. Lakini bado unakomaa. Sasa kama unataka Uendelee kukomaa hapo, usiyapeleke mtaani kuyachafua. Na badala yake unapoona kuna kasoro, myajenge wapi? Humo humo. Kuna utaratibu mwingi wa kuweza kufanya. Hata kama ni mchungaji Frank, kuna namna naye amezingua. Kama kuna namna amezingua, hebu mwape namna ya kuweza kukaa naye, hata kama ninyi washirika au kama wazee wa kanisa wenyewe kwa upande wake, nyie mwone namna ya kuweza angalau kukaa naye ili jambo mlitengeneze. Lakini msilipeleke wapi? Mtaani na kuanza kulisambaza, imeenda imerudi. Na kama mtakaa nyinyi kwa nyinyi, kama nilivyoelekeza kipindi kilichopita, mkae nyinyi kwa nyinyi kwa lengo la kutafutia nini? Suluhisho, na sio katika lengo la kutengeneza mabango na kuyapeleka wapi? Mtaani, kwa sababu kiukweli tu kuna viongozi wa kiroho sawa, lakini wenyewe ni wanadamu kama wewe. Yaani wewe hivyo hivyo, ulivyo hivyo hivyo. Yaani kama wewe hivyo hivyo. So kuna namna ambapo pengine Mungu amepatia neema ya kuweza kuhimili baadhi ya vitu na nini na namna gani, lakini siri ule ubinadamu upo ndani yao. Kwa hiyo inawezekana kuna weakness fulani, kwa maana ya madhaifu fulani ambayo na wenyewe wanaendelea kupambana kumfanania nani? Kumfanania Kristo. Sasa wewe usibebe bango la hayo madhaifu na kuyapeleka mtaani. Ukiona madhaifu, ona namna ya kuyatengeneza humo humo ndani yakae vizuri. Haleluya. Kwa sababu ni kama vile mzazi wako nilivyosema kipindi kilichopita. Kama mzazi wako anafanya mambo ya aibu na unaenda kuyatangaza kwa mtaani, nani anabeba hiyo aibu? Wewe mwenyewe. Kwa hiyo baada ya kwenda kupeleka aibu mtaani, kaa nayo ndani na uone namna ya kuweza kuijenga. Kwa hiyo ukifanya hivyo pia utakuwa umeonyesha utii kwa viongozi wako wa kiroho.
Na swali hapo mtu.
Karibu.
Nataka niulize, hii swala la viongozi wa kiroho ni sawa, lakini kwenye masuala ya viongozi wa kiserikali, kwa mfano hapa ukisoma katika kitabu cha Danieli hii 6 kuanzia sura ya 6 unakuja kwenye kuanzia huu mstari wa
Hebu sema tu moja kwa moja pointi yako.
cha Danieli, nasema Danieli alipokuwa katika utawala wa Dario, kuna mambo fulani aliyaweka mfalme kwa ajili ya kuabudu
Naomba nikujibu, nimeshalielewa swali lako, nimeshalielewa.
Nimesha. Sasa
Jibu lako liko hapa. Umeona? Umeona? Hapa.
Yes.
Hapa. Umeshaipata jibu?
Yaliyo sahihi.
Umeshaipata jibu?
Okay.
Ah, tuendelee. Kwamba kuwa mtii lakini kwa mambo yaliyo
Sahihi.
Ndio tunazungumzia.
Sawa.
Kwa hiyo kwa yale ambayo yanakuja kwa namna ambayo yasiyo sahihi, tumia tu hekima. Sawa? Tumia nini? Tumia hekima, lakini usimamie upande ulio sahihi kwa hekima tu. Na usijionyeshe mbabe, na badala yake fanya kwa hekima. Sawa.
Sasa
Au bado?
Bado hapo ni kwenye hiki kitabu cha Mathayo hiki.
Sawa.
Hiki kitabu cha Mathayo kinasema kwamba tutii mamlaka ambayo yamefanyaje? Sasa kuna mamlaka mengine ambayo unaweza ukasema ni kweli, yani katika ulimwengu huu tunaoishi, unaona, unaweza ukasema kwamba yamewekwa na Mungu, penginepo sio Mungu. Sasa utafanyaje?
Wewe simamia pale pale yaliyo sahihi.
Sawa.
Umeambiwa na tuna sensa kwa mfano. Kwa hiyo tujiandikishe kwa ajili ya kupata rekodi za watu ili kusudi masuala ya maendeleo wajue wapi wanaelekeza nguvu kwa ajili ya nini kutokana na idadi ya watu husika. Na wewe unasema kuhesabiana kitu gani bwana, sisi tunaokoka, hautaki kuhesabiwa. Sawa? Kwa hiyo kama swala la kuhesabiwa halina shida kiroho, muhesabiwe tu. Labda kuna masuala ya kupiga kura kama ambavyo zimepita na uchaguzi mwingine unaofuata, Umeambiwa ujiandikishe, upige kura. Sasa sio na wewe unanyuka, sisi bwana ni watu wa mbinguni, habari ya kura na nini hayatuhusu. Umeelewa? Au umeambiwa kwa mfano tuna ulinzi eneo, kwa mfano kama ulinzi ulikuwa unafanyika hapa eneo ya Mkalambati, kwamba tuna ulinzi, ikifika saa 4 au saa 5 mtu yeyote hatakiwi kuzurura, otherwise awe na sababu maalum. Sasa na wewe unakurupuka, bwana mnatuonea sisi hapa tunamkesha, tunatoka muda tunaotaka. Umeelewa? Tumia tu hekima, mpate kiongozi, bwana ndugu yangu, sisi tuna ratiba ya mkesha siku ya Ijumaa, lakini muda wa kutoka tunatoka saa 7. Kwa hiyo ninaomba tutengenezee utaratibu kwa sisi au watu wangu wa kanisani wanapotoka ibadani wasisumbuliwe. Umeelewa? Hapo sumetii. Na sio kusema bwana tunatoka sasa, tuone sasa itakuwaje, mtatufanyaje? Umeelewa? Na kuna mazingira mengine ya unevu tu, lakini hekima ifanye nini?
Tumike.
Ni kama vile ambavyo mnaweza mkaenda pale sentani labda kufanya mkutano, alafu wakatokea viongozi wanaambiwa, jamani, hamruhusiwi kufanya mkutano hapa. Wameambiwa hamruhusiwi kufanya nini? Kufanya mkutano. Sababu ni nini? Wataambia sababu zao, aidha za kubumba au namna gani. Lakini na nyinyi msinyanyuke na kusema sasa mkutano tunafanya na tuone mnatufanyaje. Mbona Waisraeli mwenyewe wanafanya? Mbona vigodoro wanapiga? Sasa sisi mnatukataza kwa nini? Na tunafanya sasa, na tunafanya sasa. Umeelewa?
Amen.
Sasa mazingira kama haya, hata kama jambo ambalo umekatazwa au ambalo sio sahihi, tumia hekima, lakini usimamie kwenye kutokiuka maelekezo ya Mungu. Kama vile walikuelekezwa kuabudu sanamu, ni maelekezo ambayo yametoka kwenye mamlaka, si ndio? Lakini ni sahihi, sio sahihi?
Sio sahihi.
Sio sahihi. Kwa hiyo na walisimamia. Umeelewa? Kwa hiyo na wewe akija mambo ambayo sasa baba na kuanzia leo hakuna kuabudu. Hakuna kuabudu. Kwa hiyo hatutaki habari za Ukristo kabisa. Sasa haya ni mambo ambayo sio sahihi.
Ndio.
Nafikiri imeeleweka.
Nimeshakuelewa.
Haya, jambo la pili ambalo tunatakiwa kufanya ni kuwa mtii kwa wazazi au wanadamu. Nafikiri nimeshalieleza vizuri.
Yes.
Kwa hiyo wazazi wetu au ndugu zetu wanapokuwa hawajaokoka, tusiwatenge na kuwabagua na kuona kama vishetani shetani fulani hivi. Hata kama anapiga zake tungi sawa, akija nyumbani kwako mkaribishe, na sio kwamba kwa kuwa hajaokoka na mpiga tungi akija umlishe tembele, wakati akija ndugu yako aliyeokoka unachinja kuku. Tafadhali wewe fanya tu ile equally, lakini na ataona msimamo wako, na hata atakapokuja kwako atakuja kwa adabu. Kama ni tungi zake, najua leo ninaenda kwa fulani, ataacha tungi. Najua anaenda kwa mlokole, anaweza sinielewe. Na wewe mwenyewe ukijiweka, kuna namna ambapo hata wanaokuzunguka aidha ndugu au wazazi, kuna namna ambapo wataheshimu kila ambacho unacho katika namna ya wokovu. Haya.
Na swali hapo.
Karibu.
Yaani kwa mfano kama kwenye ndugu, kwa mfano mimi nimeokoka, nakuta labda mzazi wangu hajaokoka. Alafu vile vile huyo huyo mzazi saa ingine ni mchawi kupindukia ambaye kashindikana, yani inafika kwamba labda hata watoto wameshahama pale nyumbani, wameenda kufanya makazi yao, ye kasimamia kwenye mambo yake ya uchawi. Sasa je, mtu kama huyu hapo inakuwaje? Mtu kama yule pale
Mtu kama wewe hapo. Sasa kwa mfano wewe Ngosha umeokoka, si ndio?
kwa sababu Biblia inasema kwamba usimwache mchawi akafanyaje? Sasa utafanyaje?
Jamani, hapa boko wachawi wapo hawapo?
Wapo.
Wanaishi hawaishi? Mbona nyinyi walokole mpo hapa na wenyewe wanaishi? Mbona mjaenda kuwakata mapanga?
Sio kuwakata mapanga, sio.
Si ndio wanasema kwamba hataki kuishi?
Sasa mtu kama yule pale inakuwaje mimi na ubeneti naye mtu kama yule?
Sasa ngoja nikwambie.
Saa ingine kaua mpaka mtoto wangu.
Ngoja nikwambie. Yaani kati ya watu wa kuwafanya marafiki ni wachawi. Umeelewa? Kati ya watu wa kufanya marafiki ni watu gani?
Wachawi.
Wachawi. Kwa sababu wewe wokovu wako Wewe na Mungu wako utamthibitishia wapi pasipokuwa kwa mchawi? Hapo ndo pa kumthibitishia. Yaani huyo sasa mchawi ndo nenda nyumbani kwake kabisa, mwambie apike msosi. Yaani tena apike wewe haupo, aweke matunguli yake vizuri.
Mhm.
Alafu wewe uende ukauchape ugali kama ni ubwabwa kwa raha zako.
Amen.
Umeelewa?
Eh.
Mkristo halogeki.
Amina.
Amina.
Umeelewa?
Amen.
Mkristo afanye nini?
Aloge.
Awe ni mama yako mzazi, awe ni nani, hakurogi. Na ukirogeka, jua kuna mahali hujakaa vizuri.
Amina. Na ndo nilitaka nipate hapo pointi ili kusudi kwa sababu tumo humu ndani tunaogopa wachawi.
Lakini katika hayo yote, sawa, katika hayo yote pia tahadhari ifanye nini?
Zingatia.
Tahadhari ichukuliwe.
Eh.
Na unapoenda kufanya hayo na kuelekeza, wewe bado umejiamini kwamba niko vizuri.
Amen. Amen.
Umeelewa?
Amen. Eh.
Na usikurupuke tu na ukoko wako kupepea, kufunga yenyewe hutaki kufunga, nini nini hutaki, alafu unataka kujipima na mchawi. Itakutokea zito.
Anakung'oa, anakung'oa.
Lakini pia unapokuwa na mchawi, yaani hivi mbona mimi sina ndugu wa karibu wachawi? Yaani wale wa karibu ambao nawafahamu kabisa, kwa mfano mama mdogo huyu hapa, kuna mjomba huyu hapa.
Mm.
Yaani ningekuwa nawatimbia hapo huko huko, watu nije natafute.
Mimi mimi kwa mimi mchungaji, kwa mfano kama hao wachawi, yani
Jamani, napoandika tunaandika sawa?
eh.
Kutii nini? Nafikiri nimeshaieleza vizuri, si ndio? Kwa hiyo mengine nimeshaeleza kwa kwenye notice pia ingie, sina haja ya kueleza. Lakini mpaka hapo nafikiri Baba Diki, mkono wako nauona, karibu.
Ngoja mimi msaidie hapa Ngosha. Channel zikikataana hapo ni maamuzi sasa uyachukue wewe mwenyewe. Huko kwa mzazi wako inabidi umpishe mzazi wako. Unaona? Sababu hapo channel zimeshakataana. Kila mtu anaenda kuanzisha maisha yake. Kama utaingia utafanya kwa ligi, maana utakuwa ni kwenda kinyume. Unaona? Kwa mzazi wako inabidi umpishe. Sasa wewe unao ukalianzisha la kwako, uweke taratibu zako za kirokole. Naye akija sasa, naye akija kwako mwambie sababu hapa na mimi hapa kwangu mimi nimeokoka.
Sasa hapa inasema katika hiyo hiyo kumlingania, yani kumfanania Kristo. Ina maana kwamba kama ni mzazi wangu inatakiwa kwamba mimi nimpende. Unaona, hata kama ni mchawi lazima nimpende. Sasa yeye anakuwa ananichukia mimi, unaona.
Sasa kuchukia si ndio uondoke sasa.
Sawa, naondoka eh.
Wewe utaendelea kumpenda, ni mzazi wako, ni sawa. Lakini sasa Yesu akakuchukia utafanyaje sasa?
Na mimi nataka nimfananie Kristo eh?
Ipo hivi, nilikuwa niwasaidie. Kwa mfano mzazi wako ni mchawi, sawa?
Eh.
Na wewe umeokoka. Maana yake hilo ni kitu ambacho wewe ni kama umeasi. Sawa? Kwa hiyo ataibua chuki na mambo mengine. Wewe cha kufanya mpende vizuri tu kwa raha zako.
Mm.
Kama ukitoka hapo unaenda nyumbani, mpelekee zawadi.
Mm.
Sawa?
Mm.
Kama nikupigie simu, pigie simu. Kama mnaishi kijiji jirani, nenda kamsalimie. Umeelewa?
Sasa naambiwa mimi yani mimi nimeokoka sasa, naambiwa tena sasa mimi ni mchawi ambaye nimeshindikana.
Sasa wewe Ngosha, wewe jambo la kuambiwa ambalo silo linakuumiza nini? Na ngoja nikwambie mtu uliokoka, sawa? Ngoja nikwambie mtu uliokoka. Na atanipanua nje tu ya kwamba kuambiwa wewe ni mchawi, sawa?
Ni wachawi kweli.
Mm.
Ni wachawi kweli kwa sababu sisi tuna uchawi kuliko wao.
Na hanitaki sasa tena.
Umeelewa? Sasa kwa mambo ya kuambiwa ambayo sio ya kweli, yasikuumize kichwa wala moyo wala mtima, kwa sababu hayo ni mengi na yapo tu, sawa?
Mm. Mm. Amen. Amen.
Na kuna mengine ya kuambiwa ambayo ni kweli na yenyewe yasikuumize kichwa. Ndio kama siku nikasema, ukiniambia mimi Frank ni mweusi, jamani mimi ni mweusi sio mweusi?
Mweusi.
Sasa roho ikiniuma kwa sababu wewe umeniambia mimi ni mweusi, sio kama matatizo mimi. Sasa kwa mfano wewe ukiniambia mimi ni mweupe, sawa?
Eh.
Alafu niseme ngoja, yaani wewe unaniambia mimi mweupe, umeniambia mimi ni mweupe. Sawa, umeniambia mimi ni mweupe, lakini kwa nini umenibadilisha kuwa mweupe? Wewe ukiniambia mimi ni mchawi, haujanifanya wewe mimi kuwa mchawi.
Amen.
Bado nitabaki hivyo hivyo kwamba sio mchawi.
Amina.
Umeelewa?
Amen.
Na sina haja ya kushika bango, ngoja uniambie mimi mchawi, unaniambia mimi mchawi.
Utapata wangapi? Huyu atakwambia leo wewe mchawi, mwingine atakwambia wewe ni mwizi, mwingine atakwambia wewe mchoyo, mwingine atakwambia mchonganishi, mwingine atakwambia wewe umezidi, atakwambia na kiherehere. Utawapata wote hao. Yako utafanya za ngapi? Wanayosema ambayo sio ya kweli, achana nayo. Wanayosema ambayo ni ya kweli, yafanyie kazi. Kwa sababu kuna watu walioko nje yako wanakuona kuliko wewe unavyojiona. Umeelewa vizuri? Hasa kwa mfano nikifanya hivi, wewe unaniona? Si unaniona?
Amen.
Na siku moja nilikuja hapa nimefunga mkanda nimeruka ruksi. Uongo kweli? Sasa mimi kwani najiona? Nilikuwa sijioni, lakini kwa kuwa kuna watu waliniona, wakaniponyezea information na mimi nikaifanyia kazi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu ambavyo viko halisi. So kuna vitu vingine ambavyo kuna namna inawezekana kweli huko, lakini kuna watu ambao uko nao na interact nao wanakuona, wanapokuambia kitu kama ni cha kweli kifanyie kazi. Na sio kuwachukia na kuona uone mimi nimeruka ruksi. Si umeruka ruksi kweli na mkano unaonekana umeruka ruksi. Kwani shida nini? Si ufanye tu namna ikae vizuri.
Amina.
Umeelewa? Kwa hiyo maneno ya kuja kwako kama ni ya kweli yafanyie kazi. Kama sio ya kweli achana nayo, endelea na mambo yako.
Amen.
Haleluya.
Kwa kuongezea kwa mchungaji, mimi ngosha nimwambie kwamba kuokoka ni kujikana. Unaona bwana? Kwa maana kuna watu watakuchukia, ila sasa baadaye ndio sasa mtu ataangalia kwamba huyu jamaa wokovu wake ukoje, unasaidia nini? Watu wengine wakihitaji maombi ukawaombea, wataenda kupeana kwa habari, yaani bwana, nikwambia siku hizi watu wanapona bwana. Na mimi ngoja nije niende, pengine unakuja kuwa ni mshauri sasa kwenye familia.
Amen.
Kuchukiwa lazima utachukiwa kwa sababu unaharibu hata na nyumba ya babu zako.
Haleluya.
Amen.
Haya, tuangalie kipengele kingine katika mambo ya kufanya kwa wewe ambaye ni Mkristo. Jambo lingine ambalo ni la tano la kufanya ni kutofumbia macho mambo yasiyo sahihi. Kutofumbia mambo yasiyo sahihi na kuyakaushia tu kuona sasa nikisema sasa itakuwaje? Sasa tukianza kuangalia mfano kwa Yesu, kwa sababu ndio mfano wetu, ndio mahali pa kuigwa, ndio kioo chetu. Tunaona kwa habari ya Yesu mahali ambapo hakufumbia macho mambo yasiyo sahihi ni pengi, lakini tutaangalia kwenye Yohana 2 mstari wa 13 mpaka 19. Yohana sura ya 2 mstari wa 13 mpaka 17, 17 mpaka 17. Yohana sura ya 2 mstari wa 13 mpaka 17 ni habari ambayo tunaifahamu. Ni wakati ambapo Yesu ameenda kanisani, kwa lugha ya leo tuseme hivyo, ameenda kanisani na anakuta pale kanisani watu wamebadili matumizi na wamepafanya kuwa mahali pa biashara, imekuwa soko. Na alichokifanya, alipindua pindua meza, tupa huko, nyanya kwenda huko, njiwa fungulia kwenda zenu, mbuzi toka hapa. Unaelewa? Lakini hakufanya hayo kwa sababu tumejisikia kufanya. Hapana, isipokuwa aliona kuna kitu ambacho sio sahihi.
Amen.
Ameona kuna kitu ambacho Ameona kuna kitu ambacho sio sahihi.
Sio sahihi.
Kwa hiyo na yeye hakutaka kufumbia macho kitu ambacho sio sahihi, na akaamua kuchukua hatua. Sasa hayo ni mambo ambayo tunatakiwa kufanya na kutofumbia macho. Sasa kwa mambo ya kufanya, Sasa huyu tumemwona Yesu, si ndio? Huyu tumemwona nani? Tumemwona Yesu hakufumbia macho swala la mahali pa kuabudia kupageuza sehemu ya biashara, na badala yake akaamua kuchukua hatua ili kusudi kukomesha hiyo tabia. Sasa hali kadhalika hata sisi wenyewe tunatakiwa tuchukue hatua kwa mambo yasiyo sahihi. Tunaelewana vizuri? Na hasa kwa wale ambao wana nafasi ya kufanya maamuzi. Wana nafasi ya kufanya nini? Wana nafasi ya kufanya maamuzi. Sasa inategemeana na aina ya kosa, inategemeana na aina ya kitu kilichofanyika, kuna hatua tofauti za kuchukua. Kuna mambo mengine yanatakana limefanyika, linahitaji tu mtu kumkalisha na kumuonya, au inahitaji tu pengine kumsimamisha kwa muda. Kuna lingine inahitajika mtu kumuondoa kabisa kanisani. Kumuondoa kabisa kanisani au kumpatia siti ya kistafu pale nyuma. Sasa yote hayo ni sehemu ya kufanya nini? Ya kuchukua hatua, kwa sababu ukiacha tu ikawa holela, mambo yataharibika. Na hata kwenye familia kuna mambo hata kama ni mtoto utamuonya. Kuna mambo ambayo kama ni ya kuchapa fimbo utamchapa fimbo, lakini kuna mambo mengine yakizidi, kuna mahali unamuondoa nyumbani unampeleka kwingine. Sawa? Sasa hali kadhalika hata washirika kwa washirika, hata washirika kwa washirika, kuna mengine mnaweza mkaonyana nyinyi wenyewe. Sawa? Na ukiona pengine umemuonya mtu mara moja mara mbili bado hayuko tayari kuonyeka wala kubadilika, ifikishe mahali husika, ifanyiwe kazi, si ndio? Na kama nilivyosema tena narudia, kunapotokea jambo na linatakiwa kuchukuliwa hatua, lilete tupate taarifa, na sio kubaki chini chini huko unagugumia tu, mbona yeye hamchukulii hatua, mbona yeye hivi, mbona wengine wanafanya hivi. Sasa hizo taarifa hatuna. Wewe nafasi yako ya kutofumbia macho mambo yasiyo sahihi ni kuleta taarifa, na kwa nafasi ya wachukua hatua, nafasi yao ya kutofumbia macho ni kulichukulia hatua hilo jambo husika. Na kitu tuifahamu vizuri habari ya Phineas, si ndio? Au ndio tunamsikia leo? Phineas hakuwa kiongozi, alikuwa ni mwanazengo wa kawaida. Lakini kwa upuuzi uliofanyika hakusubiri kumtafuta Musa wala kumtafuta Haruni wala kumtafuta Yoshua. Alichukua hatua akafanya kitu. Sasa chukulia mfano. Mtu kama Baba Debora, sawa? Anatoka zake, anaenda zake mahali, alafu anamkuta binti wa JCC hapa, kwa mfano wale teenager, yupo chini ya mkorosho na kihuni fulani wamekubatiana. Hapa hakuna hata haja kuleta ripoti. Kama una stiki ipo karibu, charaza stiki. Kama konzi yako haina uzito wa kuua, piga kwenzi za kutosha. Alafu sasa yeye akaseme kwa wazazi, alafu sasa wewe ndio utakapoanzia kusteti. Si ndio jamani? Hao wazazi hamtaki kupigia watoto wenu? Hamtaki kupigia watoto wenu eh? Eti au hamtaki kupigia watoto wenu? Bwana Yesu asifiwe. Na hilo ndio kizazi cha leo kimeharibikia hapo.
Amina. Kweli mchungaji.
Tena mama fulani akuta amefungia kibwebwe kabisa. Baba Debora, ilikuwaje mpaka mwanangu unamgusa? Au unamtaka? Au unamtaka?
Kweli.
Haleluya.
Mtoto anaanza kubadilisha maneno mtoto.
Anabadilisha maneno. Sasa I say, ngoja nikwambie. Mimi Nyinyi wakubwa wakubwa wake za watu, sina shida na nyinyi. Mimi nitakuja tu kuwapigia fimbo yenu hapa. Lakini kwa wale teenager, nimkule Debora. Simsubiri baba Debora atoke mjini, simtafuti mama Debora. Tena wewe kwa sababu kwanza wewe ni jirani yangu, alafu ni mshirika, kwa hiyo yani vyote viwili navifanyia kazi. Yaani atakuja kusema, aisee, mchungaji, unaona hii alama hii?
Amina.
Yeye. Imekuwaje? Wao yeye atasema atakaposema. Alafu sasa na mimi nitakuja kusema ambapo ilikuwa. Sawa? Lakini nyinyi akina mama fulani, mimi nikikuona tu nikakuthibitisha, mimi nakuja tu hapa wakati wangu wa matangazo, jamani, 1 2 3. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wale bado wanahitaji bado wabichi hawajakauka.
Mm.
Sasa ambao wameshakauka, tunafanya tu kukata, lakini wale tunajaribu kuwanyoosha kwa fimbo, kwa kwenzi, kwa kofi, vyote vinatumika.
Amen. Mm. Mm.
Punga mkono hivi kama umeipenda hiyo.
Amen.
Kwa hiyo kama umeipenda, ikitokea kwenye familia yako, endelea kuipenda hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa leo tutakomea hapo. Katika mambo ambayo tunatakiwa kufanya au kuenenda ili kumfanania Kristo, na tuliojifunza tuyaishi, tuyaweke kwenye matendo, na ndipo yatatusaidia. Nje ya hapo itakuwa ni bla bla. Karibu na swali.
Asante. Kabla hujahama hapo, katika Yohana 2:13 hadi 17.
Karibu. Sawa.
Kwa sababu tujaisoma, naona kuna maneno kidogo magumu, ningeomba unifafanulie.
Sawa.
Yohana 13, Yohana 2:13 17.
Sawa.
Na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, naye Yesu akakwea mpaka Yerusalemu. Akaona pale Yerusalemu watu walikuwa wakiuza ng'ombe, kondoo, njiwa na wenye kuvunja fedha wameketi. Akafanya kikoto cha kambaa. Sasa kabla sijaendelea, naona haya maneno sijaelewa. Kwanza kwenye kuvunja fedha, alafu pia hii kufanya kikoto cha kambaa. Kambaa sio kamba, kambaa, kambaa.
Kamba. Hayo maneno si ndio?
Yeah.
Kuvunja fedha ni kuchange.
Ndio. Tunao hata barabarani tunao.
Sawa? Ni kule kuchange kwamba una buku unataka uivunje vunje. Unatumia zile change 200, 500, 100 ngapi ndio huko kuvunja pesa.
Na inakuwa ni 1000 kwa 800.
Inategemeana na aina ya uvunjaji wa pesa. Kuna ile ambayo unaenda dukani, bwana naomba change, anakupatia kama ilivyo.
Ndio. Yote ni kuvunja.
Sasa kuna hiyo ya ile kwamba 1000 kwa 800, maana yake huyo anafanya biashara ya kuuza change. Maana kwenye hiyo buku na yeye anakula 200. Anakupatia pungufu ambayo unakuwa umelipia hiyo huduma.
Na hii pia mchungaji, hii ilikuwa hekaluni wanakuja pia watu wa mataifa mbalimbali, pia walikuwa wana change hela.
Na pale kwanza unajua hiyo kikoto na kambaa nitakuja nayo wiki inakuja. Sawa? Hiyo kikoto na kambaa nitakuja nayo wiki inakuja. Na hii nizungumzie hivi, kilichokuwa kinafanyika hapo kwa wakati huo hakikuanza kama kilivyokuwa kwa wakati huo. Kilianza tu taratibu katika namna ambayo ni nzuri na njema inatakiwa. Kwa mfano, kwa sababu wakati wa Agano la Kale namna ya ibada ilikuwa ikifanyika na sadaka zilikuwa zikitolewa, watu walikuwa wanatoa mbuzi, wanatoa ng'ombe, wanatoa kondoo, wanatoa njiwa. Sasa na vile vitu vya kutoa sadaka vilikuwa ni vitu ambavyo sio vya mtu tu ametokana na mbuzi lake huko analileta huko. Kulikuwa na makuhani wa kukagua kwamba kweli huyu mbuzi, huyu kondoo, huyu njiwa anakidhi vigezo vya kutolewa sadaka. Sasa na watu wengine walikuwa wanatoka mbali. Kwa mfano mtu anatoka maili moja, anatoka Mbezi, anatoka wapi, ametoka Morogoro, anakuja hapa abebe mambuzi, abebe manini kuja nayo huku.
Sasa kukatengeneza utaratibu, kukawa na wale wanyama na vitu vinavyotakiwa kutolewa sadaka ambavyo tayari vimekaguliwa na makuhani, vinakuwepo pale pale. Kwa hiyo wewe unakuja kutoka huko, unakuja kununua kitu ambacho tayari, kama unataka kutoa ng'ombe na unakuja na pesa ya ng'ombe, unanunua ng'ombe ambaye tayari ameshakaguliwa kwa ajili ya hiyo. Sasa hiyo ikaenda ikaenda, sasa ikakolea, ikaonekana sasa kumbe kuna masilahi, ikawa kibiashara zaidi, na hatimaye sasa habari na namna ya kwa maana ya ibada ikapotea, ikawa ni mahali pa watu kuja kufanya biashara tu sasa. Sasa na ndivyo hivyo, kuna mambo ndani ya kanisa tukiyafumbia macho yanaingia mdogo mdogo, lakini kadri yanavyozidi kwenda yanaharibu kabisa sura ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa mambo yako mengi ambayo yanaingia kwa nia njema, alafu mwisho wa siku yanakuja kuharibu. Niaseme?
Sema.
Sasa mengi kweli, sasa sijui nianze na nini. Lakini labda tu niseme moja la, kwa mfano namna ya uimbaji na uchezaji. Sawa? Namna ya kufanya nini? Namna ya uimbaji na uchezaji. Kweli tunaimba, tunamwimbia nani? Mungu.